Kennedy. Ya post ambayo alipost Diamond baada ya wewe kuposti ambayo inahusisha wewe kupumulia, kumradhi kutumia hilo neno kama nitakuwa nimekuudhi, lakini ni kweli ukaribu wako na Diamond ulikufa baada ya kumwambia Diamond akupumulie, na kama alivyosema Diamond kuwa anakusitiri Ommy Dimpoz, hii maana yake nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma pia Nay wa Mitego aliwahi kuzungumza hivyo hivyo.
Kitu nachoweza kusema
Inakuathiri vipi hii pia?
Nachoweza kusema kwanza katika zile post, mtu kama ameamua, mtu anapoamua kuongea kitu, mtu akuchagulii tusi. Unajua, anaweza kusema akutukanae hakuchagulii tusi.
Akuchagulie sisi, yeah.
Na nachoweza kusema ni kwamba unapoingia kwenye mziki kuna vitu vingi unaweza kukumbana navyo. Moja hapo ni mambo kama haya maneno maneno na nini, lakini wewe ili mradi unajijua wewe ni nani na unafanya nini, haiwezi kukuumiza, na lazima uwe pia mstaarabu, kwa sababu unaweza ukatumia kitu hasira ukapanic, ukajikuta wewe ndio umetoka nje ya mstari zaidi, kwa sababu kama unavyojua mama zetu hawa wanapenda ujana, wanapenda vijana, wako Instagram na umu. Unaweza ukajikuta umepata hasira, umemDM mama wa mtu, kesho mtu anarudishiwa anakukuta wewe tena na taulo, kumbe wewe nayemwambia nayempumulia, kumbe baba anaambia haya, shikamoo anko.
Unamaanisha nini sasa?
Ndio maana nasema mambo haya, unajua kashfa, mtu anaweza akakuchagulia tu kashfa. Mimi siku moja nimetaka kugombana na mtu, na hapo siongei na D, kaja mtu na gazeti lake, nyinyi wasanii wapumbavu, sorry kwa kutumia hili neno, mnaendekeza vitu vya kishirikina. Vipi? Kwenye gazeti lile la udaku, siwezi kusema gazeti gani, limeandika kwamba jamaa kila Jumatano analala na mama yake ili mradi awe maarufu, awe na mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia ile kauli unaweza kuona kabisa hii ni kauli ya kutengeneza. Lakini kuna mtu yeye anaamini akishasoma kwenye gazeti. Kwa hiyo sometimes unapoitoa kauli huwezi kujua itamwathiri mtu kwa kiasi gani. Pengine itamwathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna mtu yeye ataichukua ile kauli kiushabiki. Umeelewa? Hata hapa kwenye comments mimi naweza kuzima comments zangu kwenye Instagram hapa, lakini nimeziacha, na ukisoma comment unaona kabisa mwingine anakutukana, we shoga, we nini, lakini as long as mimi najijua mzima, hainiasi. Kwanza hamna tusijipya, imeanza kutukanwa mimba mpaka anatukanwa mtoto, we toka hapa.
Ije kuwa wewe. Anyway, kwa ambacho nilikuwa nimekielewa Kwa ambacho nilikuwa nimekielewa, kupitia tweet yako ya jana, Dimpoz uliandika, ulimtaja Salam, si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo hamna tusijipya. Yes. Ndio.
Ukasema I say kumbe Salam kila siku unavyonibembeleza tuyamalize na mwana kumbe na kutuma kweli nyie professional. Yaani ni kwamba inavyomaanisha au inavyoonyesha ni kwamba huwa Salam anakupigia Salam bana yaishe tu. Yaani wewe ndo anakulainisha wewe.
Yaani hiyo naweza kusema kila siku mara nyingi cycle yetu inafanya tukutane. Kwa hiyo nakuaga na FA, AY nani tukikutana hata AY ananiambia wewe vipi nyewe unajua washikaji bwana mnajuana, kwa nini simalize matatizo yenu nini na nini? Naambia bwana kama ikitokea tutamaliza. Salamu ananiambia wewe sikiliza, mpigie. Mimi kila siku nakwambia mpigie simu mwana mmeyamalize. Umeelewa? Hadi juzi shahidi Sheta, niko mimi na Sheta, Salam karudia hiyo kauli, nikamwambia Salam, kwa nini unalazimisha mimi nimpigie simu? Kwa nini hausemi labda twende sehemu fulani tukutane tuyamalize? Kwa nini unasema mimi nimpigie simu? Kwani mimi nimemkosea nini mpaka nimpigie simu?
Na hujawahi kutuma mtu.
Au nimwambie vipi?
Na hujawahi kutuma mtu.
Na nikamwambia kwa nini kila tukiongea kauli zako unamtreat mtu labda kama huyu ni Mungu mtu? Umeelewa? Sisi wote binadamu. Umeelewa? Sisi wote ni binadamu. Inawezekana kuna swala hili pengine mimi nayoyaongea na yeye ana yake ya moyoni anayaongea, au alikuwa na pengine hata jana ameshindwa kuyasema. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukaenda straight useme mpigie mwenzio muyamalize. Kwa hiyo yani umempa ule uspecial. Nikamwambia hata kama ni msanii wako ni nini, mimi na wewe kuongea na wewe tu inatosha pia, sio lazima tuendelee kuongea. Kwa hiyo hata lile swala la kusema nimetuma watu waniombee sijui msamaha sio kweli. Hata mimi nimeshangaa kwa nini wameongea hivyo.
Wakati uko na Diamond akiwa mchizi wako sana, ulikuwa una ukaribu huo na Alikiba the way ambavyo nao right now?
Ali, nataka nikwambie kitu kimoja. Ali mpaka anafanya naye nai alikuwa anajua kama mimi D ni mshikaji wangu. Mpaka Ali kwenye gari yake alikuwa anasikiliza akamwambie, na alikuwa tunaenda sometimes studio, yani alikuwa fresh kabisa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hata Tatizo napohisi yalipoanzia, kwa sababu Ali alifanya nyimbo ya nani ile Ukilala Lala Salama ya Diamond. Wakati ameenda kufanya Ukilala Lala Salama, Diamond alikuwa studio, na studio kisa cha kwenda kwa KGT kurekodi studio, kwa sababu nilikuwa naenda naye mimi tunafuatilia nyimbo ya Nainai mixing, umeelewa, ambayo nimefanya na Ali. Kwa hiyo yeye akatengeneza nyimbo inaitwa ile Ukilala Lala Salama. Ali akamshauri D, sikiliza kama vipi kuna nani fulani hivi uweke hard lips ile ukilala lala salama ukisinzia, yani kuna sauti alizokuwa na D akamwambia Ali, basi kama vipi ziingize hizo sauti. Ali akaingiza zile sauti. Kuzingiza zile sauti, nyimbo kweli ikawa inasikika yani vizuri, unasikia zile hard lips za Ali na nini. Wakati ile album ya D inatoka, D akaenda akatoa sauti za Ali, akaingiza yeye zake bila kumwambia Ali. Kwa Ali naye kama binadamu akakasirika, kwa sababu kwa nini hukuniambia? Si unaweza kuniambia tu. Kwa hiyo japo hilo naweza kusema ni tatizo dogo walikuwa wanaweza kulimaliza. Kwa hiyo vitu vingine vikaendelea na vingine vimekuja kutokea. Unajua mambo yanakuzwa zaidi, na sasa hivi kuna mambo ya matimu na nini na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Personally wewe kama Ommy Dimpoz, unafikiri hizi timu zinasaidia kukuza mziki wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine?
Kuna aina mbili, tukizitumia kwa positive ways zinasaidia, in negative ways zinatuua, kwa sababu inafika time mtu yuko lazima ampigie kura msanii wa nje ili mradi amkomoe msanii wa hapo kwa sababu hayuko katika timu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anajua anachoangalia mapenzi. Mfano sisi Simba tumeenda kwenye mechi na Yanga tumevunja viti, lakini bado tukaona kwamba ilikuwa haki yetu kuvunja viti. Wakati ile ile ni kosa. Lakini sasa tunaona hamna, Yanga wamezidi, marefu wanatuonea, tumevunja viti.
Umewahi kukaa na Alikiba mkadiscuss hii issue? Yaani kuzungumzia masuala ya timu.
Kiukweli mimi nataka nikwambie, hata ukikaa na Ali, unajua Ali yeye sio muongeaji sana mara nyingi. Mtapiga tu ma story mengine na nini na nini, umeelewa? Na mimi nishajaribu zamani, nakumbuka hata siku moja nimekaa na D, nikaa namwambia, hata jana nimeshangaa kusikia kwamba anasema kashaitisha show. Sijui sasa kama hapa katikati labda kama waliongea na watu wa Ali. Lakini mimi nakumbuka nishafanyaga effort yangu mwenyewe, nishamwambia kama vipi itengenezwe show, tumeelewa bwana, ya yeye Ali na mimi pale kama chambo vile nafungua, umeelewa bwana. Lakini hilo swala nikaona limeshakuwa gumu, linashindikana, umeelewa? Lakini sasa hivi kama watu wakitaka kutumia timu in positive way kutengeneza biashara, fursa iko kubwa, na naamini wadhamini hawezi kukataa kuweka hela wakikaa nao chini wakiongea.
So you good to go manake.
Mimi sina tatizo bro. Kwa nini niwe na tatizo? Umeelewa? Sina tatizo.
Yeah.
Sio hiyo, hata leo hii tumedemo hapo, weka sauti.
Kazi kazi.
Mimi napiga kazi. Mimi sina tatizo, na nataka niwaambie watu wanaosikiza, huu ni mziki una uwanja mpana sana. Uwanja ni mkubwa. Kila mtu anaweza kufanya mziki na akatengeneza hela. Wote sisi asilimia kubwa ni watoto wa kimaskini, tunategemewa na familia zetu, tunategemea tupate hela kwenye huu mziki. Kwa hiyo mziki hautakuwa watu 6, 7, 8 au klabu ipige nyimbo za watu 4, 5. Yaani kusiwe na figisu figisu. Huyu sijui kafanya hivi, huyu nifanye hivi, labda ujipanikishe. Mimi naweza kuambia kwa sababu kuna time lazima ujitengeneze, ujue kama labda mimi ni legend, nishafanya vitu vikubwa, huna cha kuprove. Umeelewa? Huna haja ya panic kufanya hivi, kufanya hivi nini na nini, labda kwa sababu sometimes kauli zingine kama hizo uliokuwa umeniuliza, jamaa amepost hivi, watu wanakuangalia ujue wewe kama role model, wanaangalia umefanya vitu vikubwa, lakini kuna mtu mzima pengine alivyokuwa na umeongea vile amekudharau moja kwa moja, anaona kwa nini huyu ameongea hivi. Ya, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtu unakuta sometimes lazima ufikirie kama wewe msanii na kioo cha jamii.